Shambulizi hilo la ghafla dhidi ya wanajeshi wa Kenya linadaiwa kutekelezwa na wapiganaji wa Sudan mwendo wa saa 3 asubuhi ya leo. Na ilipofika jioni ya leo, ndege ya kijeshi iliyobeba miili ya wanajeshi wawili na wanajeshi 6 waliojeruhiwa ilitua katika uwanja wa Wilson jijini Nairobi. Majeruhi wakapelekwa katika hospitali ya Forces Memorial kwa matibabu. Duru za tuarifu kwamba wanajeshi wetu walikuwa wakishika doria katika mpaka. Kwa ghafla wakafyatuliwa risasi, wawili wakaaga na wengine 6 kujeruhiwa. Aidha, inadaiwa kwamba wapiganaji hao waliweza kutoweka na bunduki za wanajeshi wetu. Mzozo kuhusu mpaka huo umeshuhudiwa mara kwa mara. Serikali yetu inasisitiza kwamba mpaka upo katika eneo la Nadapal, lakini wenzao kutoka Sudan wanadai mpaka upo Lokichogio, kilomita 25 ndani ya Kenya. Jamii ya Toposa kutoka Sudan ambayo inaishi mipakani imekuwa ikipigania eneo la Nadapal kwa sababu ya utajiri wake kimalisho kwa mifugo. Lakini Kenya yasema iliruhusu jamii hiyo kuishi hapo wakati nchi yao ilikumbwa na ghasia tele.
These are people who don't believe in any geographical boundaries. They just believe in territorial control. As long as they can move with their cattle, they just move.
Waziri wa Uhamiaji Otieno Kajwang' ni miongoni mwa viongozi wa serikali ambao wamewahi kuhangaishwa katika mpaka huo na walinda usalama kutoka Sudan. Aidha, viongozi kutoka Kenya wakiongozwa na waziri wa usalama Profesa Saitoti, Moses Wetangula na James Orengo wamewahi kufanya mkutano wa pamoja na wenzao wa Sudan mpakani humo kama njia ya kumaliza mgogoro unaohusu mpaka huo. John Juma, KTN Leo.